Sikopeshi. Sawa? Sikopeshi. Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Duniani nchi yoyote ile ina golikipa namba 1. Umenielewa? Duniani kuna golikipa namba 1. Umenielewa? Mimi sijamuelewa Manula kwa nini amebaki nje. Tumefungwa Mwanza Kakolanya. Goli hilo hilo wepesi. Tumefungwa Dar es Salaam goli jepesi. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi mpira wa Kitanzania unanishinda. Namba 6 hamna mtu nchi hii. Tunamwacha Mkude anakufa tu.
Kaka, unasema uelewi kwa nini Kakolanya anadaka.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Simba haswa.
Nakufa kabisa.
Hujui Manula alipo.
Sielewi. Kwa sababu timu ya wewe aumwi, timu yoyote ya taifa. Timu ya taifa yoyote ina golikipa namba 1.
Anaumwa kidole,
Golikipa Manula anaumia Mwanza, mimi niko golini, niko Mwanza. Inabidi nchi yenyewe na timu ya Simba ijielewe Manula ameumia nini. Mimi naongea lili na machungu kwa sababu Mwanza mimi nipo. Manula ameumia nini? Wamesema ameumia sijui vidole, mimi niko mpaka jukwani, niko mpaka chumbani. Wewe unanijua mimi. Hawa wanakuwepo hawa. Hawa shabiki mandazi nakupa kitu lili kimeniuma kwenye roho yangu. Umenielewa? Niko lazi kufa hata leo. Nataka uniulize Manula yeye anaumwa nini?
Manula anaumwa nini?
Sawa, Kakolanya bado kwenye mechi za dabi. Alafu kwanza Kakolanya katoka Yanga, kasugua sana. Alafu ana maisha. Alafu anakuja Simba. Mechi mbili anacheza yeye. Tunafunga magoli ya kipumbavu. Hatuna golikipa mwingine.
Uko tayari Alisalimu akae golini?
Na kuuliza Salimu wabaki. Wamuulize Manula yeye yuko wapi?
Mimi nikuulize wewe, kwa nini hujui Manula yuko wapi?
Alafu nakuuliza kitu kimoja kaka. Nchi yetu hii hatuwezi kuendelea kwa sababu tuna mpira wa siasa. Tuwakubali wanaotoka nje na hela zao, tunasajili watu wana hela. Mimi sikufichi, mimi kama Mkude simkubali. Leo ameferi namba 6, amezidiwa. Kuna watu wamekaa nje wamewacha wa nini, wamesajili wa nini?
Kaka, Spiderman, umeyapokeaje matokeo haya?
Naam. Naam. Mimi kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimetoka na huzuni. Hii yote ni mipango kwamba mwingi wa rehema ndo anapanga, japo kuna vitu vingine vinasababishwa na wanadamu, lakini matokeo ya leo yamenisimanzisha sana. Yani ninatoka na simanzi na narudi nyumbani nikiwa na huzuni kubwa.
Roho inauma, tumefungwa kisenge.
Yeah.
Unafikiri kwa nini hamjashinda mchezo wa leo?
Sababu ambayo kubwa hatujashinda siku ya leo na tulizidiwa katika upande wa kiungo. Hiyo imeonekana wazi kwamba tulikosa wanyumbulifu pale katika kiungo kumiliki mipira ili kupeleka mbele washambulizi wetu wapate kushinda. Hilo ndio sababu kubwa.
Kwa hiyo matokeo haya ni fair kabisa.
Matokeo haya si fair kwangu, ila ni fair kwa watani wangu kwa sababu wameshinda. Mshindi siku zote anapaswa kushangiliwa. Mimi kwangu yananiumiza na nahitaji kurekebisha timu yangu ili nipambane katika mashindano mengine.
Niliposema matokeo haya ni fair, nilikuwa namaanisha kwamba umeyakubali na umeyapokea kwamba Yanga wameshinda kiroho safi kabisa.
Kitu cha kwanza unatakiwa umpe hongera anayeshinda katika vita. Vita ni vita, lakini mtu anayeshinda unatakiwa umpe hongera kwa sababu ameshinda. Lakini pia mimi nahuzunika kutokana nimefungwa kwa sababu ni mtaani mkubwa na naujua mpira na nautizama na nakwenda kila Simba ikuwepo. Na ndio maana sasa hivi utakuta nyumbani kwangu kuna watu wananipokea, watano wamevaa jezi, lakini nawapokea na nawapa maji ya kunywa kwa sababu na naamini kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kuisha dakika 90, sio mchezo wa mpira wa kujinyima furaha masaa yote. Lazima uwe na miemko yoyote ile, unaukabili hali yoyote, kwa sababu kama uwezi mchezo wa mpira na hujaukabili vizuri, ukiwa na jaziba utakuwa unatukana ovyo, utakuwa unawapiga watu ovyo. Mchezo wa mpira unahitaji busara, na ndio maana katika mpira kuna neno linaitwa fair play. Wachezaji wenyewe wakimaliza mpira wanakumbatiana kwa sababu ghadhabu yake ni dakika 90. Mimi nilikuwa nimechukiana na mtu ndani ya dakika 90 pale, mtu wa Yanga, lakini sasa hivi niko naye amani, na huyu jamaa kama unavyomuona tupo naye, tunazidi kushangilia.
Hebu mkumbatie, umpongeze shabiki wa Yanga.
Siwezi kumkumbatia, ila nitampa mkono kwa sababu